Chum TV, Furaha Kiganjani.
Waswahili husema la mgambo likilia ujue kuna jambo, na ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Na haya ndiyo yaliyojiri hapa katika kijiji cha Unguja Ukuu Kaepwani. Wanawake walalamikia uwepo wa baa ya KBN iliyopo katika kijiji hicho ambayo inapelekea watoto wao kushiriki ngono wakiwa katika umri mdogo na hata waume zao nao kubadilishana vyumba na watoto wao wakitoka na wanawake wenye umri mkubwa maarufu mashangazi. Kutokana na kero hiyo, wanawake hao wameiomba serikali kuifunga baa hiyo ambayo imekuwa kero kwao.
Sababu mtoto atakwenda kutafuta nazi mtuni, akapate samaki, apate pesa. Mtoto wa miaka 12 anakwenda kumchukua mama wa miaka 30, anatembea naye. Alimradi yule mama anaitaka 5,000 tu ya yule mtoto. Na kesho akitoka, na kilio chetu hichi tumelia sana kwa masheha, lakini kilio chetu bado hakijanyamazika. Wazazi tunaumia, tunaumia. Yule mtu imekuwa ni mtu wa watu, analishiza. Unajua hapa hala pakaa na pesa, wewe mdomo mtupu halifanyiki jambo. Tunakaa vikao, tunazungumza, tunalisemea, lakini hasa na waume zetu hasa hawajawa tayari, kwa sababu kule na wao ndo wanakokwenda kuponea kule kule, watoto na baba watu kule ndo wanakokwenda. Mtoto na baba mtu anaweza akaenda mwanamke mmoja, anatoka mtoto anaingia baba mtu, anatoka baba mtu anaingia mtoto. Sasa hili hata ukilisema linakuwa linalala, kwa sababu wale waume zetu hawaja tayari kwa hili liondoke.
Wanawake, wewe uko nyumbani unajua mumeo sasa hivi katoka kenda zake kazini. Mume anatoka kweli, muda anaotoka anakuambia kwamba maji tuseme anajaa saa 6 jioni, tuseme usiku. Lakini yeye ataondoka kama saa 4, atakwambia maji yanajaa mapema, kwa hiyo acha tutoke mapema. Anatoka mwanamume yule anaenda zake kule pwani. Wewe unajua tayari ule mume wangu kaenda kazini. Kumbe tayari anafikia kule baa, analala na wanawake anawajua yeye mwenyewe. Akimaliza pale muda pwani umefika ule ananyanyuka, wewe unajua yuko kazini, anatoka anaenda zake kazini. Akirudi wewe unajua sasa hivi mume wangu anarudi muda fulani, muda ule anakuja kukuambia maanake kutokana na hali hivi na hivi, kumbe tayari kashapita kwa mwenzio. Mtoto mmoja anaweza akatembea na wanawake wawili. Wanawake wawili wale ukiangalia ni mama yake, sio tuseme ni mama yake anamzaa haswa, kwamba huyu tayari ana uwezo wa kumzaa, lakini yeye ndo tayari anamfundisha yale mambo ya ngono. Tayari akimuingiza kwenye ile ngono, hata ule mtoto akija akifikia stage ya tayari aingie kwenye yale mambo, tayari ule mtoto kashaathirika kisaikolojia, alafu vile vile zile nguvu zishamwishia.
Mimi kama ushauri wangu, serikali pamoja na viongozi wa juu, ingelikuja hili swala lile baa mimi nataka livunjike hasa lisiwe. Kama pana uwezekano viongozi, serikali tushikamane, lile likavunjwa hasa kama ilivyokwenda vunjwa hilo kanisa, basi na lile baa likavunjwe, liondoshwe, kwa sababu watoto wetu wanaharibika na waume zetu wanaharibika, wanatuletea maradhi. Kila siku tunakwenda hospitali, mtu kuta usia kana gono kana nini, sasa wanatuletea maradhi nyumbani. Sasa mimi kwa uwezekano, pana uwezekano sasa ilivunjwa sasa lile baa lisiwepo, ili tupate usalama na hawa watoto wetu na sio majumbani mwetu.
Sheha wa shehia hiyo Hamisi Ibrahim Shomari anaelezea.
Hatua tumepeleka habari kunako mimi cha mwanzo kwenda ni kunako wilayani. Wilayani tupeleka taarifa hiyo kwamba kuna baa imefunguliwa, lakini imefunguliwa tena. Kwa hivyo wanasema ilikuwa tumepata mkuu wa mkoa mpya wa Bi Hamida, kwa hivyo kasema swala tutashughulikia mpaka dakika ya mwisho. Hizo taarifa zishafika na naona ile wanajua ile swala, kwa sababu ile swala halikubaliki katika shehia yangu. Kwa hivyo viongozi wetu wa juu wamesema watashughulikia zaidi hili swala.
Naye mmiliki wa baa hiyo Musa Ali Hassan, ambaye pia alikuwa mwakilishi wa jimbo la Tunguu, ajibu tuhuma hizo dhidi yake.
Sio nimefika ndio ilivyo sasa. Na katika kujiridhisha zenu msiende mbali sana kujiridhisha, kaangalieni bao langu lile pale, naandika matokeo yote ya kila siku. Na mimi najiimarisha kwamba mimi leo ya tano nalala hapa, kwamba isitokee changamoto yoyote.
Ya nchi hii ambayo ni kwa sababu mimi, na nashukuru mpaka leo nipo hapa, na leo ya tano niko hapa. Na sasa hivi mlionikuta nilikuta nimelala kama mlivyonikuta hapa kuanzia saa 10 kama mlivyoona. Sasa hivi hakuna anayekunywa hapa. Kucheza si nini, kwa sababu nawapa moyo wakae kama ule inachezwa nini sijui puli hapo, watu kuanzia mwaka 20 au 10 ndio wanaruhusiwa kuja hapa. Hapa baada ya vinywaji hamna. Mimi hasa nategemea sana watu wanaopita kwenda baharini, wananunua na kunywa kidogo basi. Hapana chipsi sasa hivi, hapana chochote hapa.
Wala hamna huduma ya watu kulala, kulaza wageni labda.
Hapa waduma wafanyakazi wangu tu wanalala na marafiki zangu wakaja wanalala basi. Na wavuvi akija kama bwana, mimi wengi wanalala, najua wanalala nje kule, lakini akija kwangu mimi naambia nenda kalale.
Akitolea ufafanuzi kero hiyo, mkuu wa wilaya anasema.
Kipindi cha nyuma ikafungiwa, na baada ya kufungiwa kuna wananchi walifurahia, lakini kama tunavyoelewa, unajua maeneo yale ya vileo na maeneo mengine hayapo tu mtu anaweza akaweka tu akajenga akafungua. Of course kuna taratibu zinakuwa zinatakiwa zifuatwe mpaka mtu kuruhusiwa kuweza kufungua. Sasa kwa serikali kuna taratibu zimewekwa, mtu anatakiwa akate vibali na vitu vingine kama hivyo. Sasa kwa sisi serikali za wilaya kwenye eneo ambalo pengine mtu unamkuta tayari ana kibali cha serikali, kwa tunachoenda kuangalia kingine, labda athari inawezekana upo kisheria, lakini athari ambayo inapatikana ni kubwa zaidi. Kwa hiyo sisi kama mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama au wilayani hapa tunasimamia pia maslahi ya wananchi wetu ili tuweze kuwa wanaishi vizuri kwa amani, utulivu, lakini mila, silka na desturi zetu na utamaduni wetu lazima tuweze kutunza. Kwa hiyo tumefuatilia, tumeona imefunguliwa na nimemwagiza afisa wangu mmoja ambaye kafuatilia akaniambia kweli wamepewa leseni, lakini kwenye hilo athari zake kama zinasemwa kama ambavyo sasa hivi zipo, watoto wengi wamekuwa wakishiriki zaidi hata mida ya usiku, pengine masuala ya mziki unakuwa unapigwa mpaka muda mrefu, sio ule ambao labda wamepewa kwa mujibu wa utaratibu ambao umewekwa kisheria. Kwa hiyo vile ambavyo vinaenda kupingana na sheria, sisi kama serikali ya wilaya tutakwenda kuvisimamia na kuvifanyia kazi, na ikibainika kwamba hata hiyo baa yenyewe inakiuka zile taratibu, basi swala la kuifungia nafikiri haitachukua muda, kwa sababu kama ni jambo ambalo lipo kwa mujibu wa sheria na mtu akaweza kupindisha hizo sheria, kwa serikali tunaweza kuchukua hatua hiyo. Tutawashirikisha wenzetu wa utamaduni wanaotoa vibali hivyo vya mziki na wanaotoa vibali vya vileo na mambo ya baa. Tukikaa kwa pamoja kama serikali tutaona sasa kipi ambacho kinafaa kwa faida ya nchi yetu, kwa faida ya jamii yetu na wananchi wetu ambao wamezunguka katika lile eneo.
Hii ndiyo hali halisi ya kijiji cha Unguja Ukuu Kaepwani. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ni mimi Latifa Mohamed.